Stress TV.
Mpenzi mtazamaji wa No Stress TV, bani hapa ni media yako janja, na tupo bado kwenye ule mfumo wa kusaka vipaji na kuangalia vijana wenye talent kubwa hapa nyumbani kwetu Nyarugusu. Bani, kama ulivyoona content ambayo nilitoka kuipandisha hapo ilikuwa ni content ya mwana hip hop ambaye ni dogo sana mwenye umri wa miaka 16. Na ukiangalia mapigo yake uwezi ukalinganisha na umri alionao. Lakini tuseme tu in short, ili vijana hapa ni vijana ambao wanajituma sana, vijana ambao wana fight, vijana wenye wanakuwa na ndoto kubwa kama ulivyoona kina Founder, akina Godfrey na wengine ambao hatuwafahamu. Kwa tuseme hapa ni sehemu ambapo kuna vipaji vingi sana. Na leo bana nikaona nisikuache hivi hivi, nitembelee blaza yangu hapa. Kama unavyomuona ni mtu ambaye ana talent ya kuimba pia, na naamini pia leo utapata nafasi ya kusikiliza uwezo wake, afu utaniambia uwezo wake ukoje. Ya, maana bila ninyi wao hawawezi, kwa sababu wanahitaji support yenu ili wafike sehemu wajisi kama wametimiza ndoto zao kama walivyofika kina Founder na wengine. Bro, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Ndio.
Wanakuitaga nani?
Mimi kwa jina ni Kaka Sele.
Kaka Sele. Kwa tuseme tofauti na Kaka Sele, tukiweka jina lako kamili pale kama Selemani.
Jina langu kamili naitwa Ahadi Celestin.
Ahadi Celestin.
Ndio.
Kaamua kucancel, kukata kata kidogo, kutengeneza jina la kista pale Kaka Sele.
Ndio.
Jina ambalo unaona linakuvutia sana.
Ndio.
Ibani, sasa una from now hivi una umri kama wa miaka mingapi?
Kwa sasa mimi nina umri wa miaka 19.
Miaka 19. Da, tayari umeupita umri wa kubale mwanangu. Hujapatika kumpatia hata mtoto wa mtu ujauzito hapo?
Bado.
Bado. Au tuseme siku hizi umeamua kuwa single. Unajua mwaka 2025 una mambo mengi sana, kila kijana ana mpango wake, au sio?
Ndio.
Hujaamua kukaa na demu. Uko mwenyewe single kabisa.
Ndio.
Sele naye njua mimi.
Kweli.
Alafu ninyi watu ambao mnaimba imba hivi kukaa bila demu unajua kama inakuwa ni vigumu sana.
Maisha ndio yanasababisha tuwe hivyo.
Sawa, tofauti na maisha kweli. Hata maskini anapendwa. Mbuzi tu anapendwa na anapenda na anabebesha mimba anazaa, au sio? Iweje mwanadamu ukose?
Kuna vigezo ya kusababisha mtu akose.
Kama nini?
Kwa sababu tukilenga wakati huu wanawake wengi wanalenga sana panapo hela. Yaani pasipo hela hivi hamna.
Hivyo kabisa. Hakika.
Ina uhakika.
Tuseme sometimes mwili ukikusumbuaga kwa yale mambo yetu yale, unafanyaga kitu, unafanyaga aje? Waga unajisimamia kiaje?
Ni kuvumilia tu.
Au unajichukulia sheria mkononi?
Hamna, kuvumilia tu, tapambana basi.
Au imalizi na sabuni ya jelo?
Hapana. Hapana kabisa.
Bana Sele, utani kidogo mwanangu. Lakini pia nimesikia kwamba wewe katika uimbaji pia uko vizuri sana.
Mimi siwezi nikasema kama niko vizuri sana kihivyo. Yeah, ila naweza nikapima.
Okay, labda kwa kuimba kwako una rap au unaimba kawaida?
Mimi naimba kawaida, si rap.
Au rap.
Ndio.
Okay, kwa uimbaji wa kawaida unaimba hizi ngoma ngoma za dunia au zile za gospel gospel?
Za dunia ni sawa tu.
Lakini hata gospel unagonga?
Kote kote.
Kama gospel gani ambayo unaweza ukaigonga vizuri? Hivi tukisema hii ngoma ya nanili kama nani ule Zemafiki, naanza na Mungu, God is my first one, unaweza kuimba?
Hapana.
Kama gospel gani ambayo unaweza kuitendea haki?
Mimi hapo kidogo inakuwa ngumu.
Lakini ambazo unazisimamia sana ni ngoma ngoma zile zetu za dunia dunia, au sio?
Ndio.
Vibe nyingi sana.
Hapo ni sawa kabisa.
Hivi kwenye mambo yetu yale ya kulewa leo unapendeaga yani kinywaji gani ambacho unapendeleaga sana kutumia?
Mimi kwa mambo ya kulewa asihusiki kabisa.
Au pendagi?
Yaani sipendagi kifupi.
Kwa nini labda?
Hiyo mambo ya kwengine inanifurahisha tu.
Okay, kwa soda ni soda gani ambayo unapendeleaga sana kutumia?
Soda. Naweza nikapenda tangawizi.
Tangawizi.
Yeah.
Ujiona energy hapo hadi upende tangawizi.
Energy yote ni sawa tu.
Okay, basi kwa vitu vya kuvuta waga unavuta nini?
Hakuna.
Uvutaji hata chochote? Unaga hata muda wa kuvuta subira?
Yaani hakuna kabisa.
Hata subira unaga kabisa. Ila sasa bana. Bana naamini watu ambao wanakusikiliza na ambao wanakutazama leo kwenye media yako Janja No Stress TV wangetamani waone uwezo wako. Naomba nikupe mic. Tumia hata dakika 10 ni za kwako tu ili utuoneshe uwezo wako.
Hamna shida. Kila nikitafakari mawazo yanikumba jamani, hivi nilivyoumbika jamani, kwani nimekosa nini? Mungu ndiye aliyeniumba, siwezi kumpinga jamani. Sasa kwa nini mkiniona mnanicheka hadharani? Natamani nivuke ngambo, hela naishia njiani, najitahidi kikomando, najua ipo siku nitawini, na bado sijakata tamaa ya kuishi duniani. Waambie wanaonicheka, Mola Baba wasamehe, weleze wanaonipenda, Mola Baba wajalie.
Unaweza sana mwanangu. Unaweza sana. Mimi niseme tu hongera kwa uimbaji wako, maana sauti yako unaitendea haki.
Asante sana.
Okay, labda kwa uimbaji wako ungetamani uwe kama nani?
Mimi ningetamani kabisa nami niwe kama msanii mkuu, nijulikane na watu wanifahamu na mimi niwafahamu pia. Yeah.
Kwa hapa nyumbani kwetu ungetamani uwe kama nani?
Hapa nyumbani kwetu kambini ningetamani niwe kama kina Nyagomeni,
Kama Nyagomeni.
Kina Fall Bogati, kina P-Boy Seka, hivyo hivyo.
Labda tofauti na kuimba, ni fani gani nyingine ambayo unahisi unayo?
Hamna.
Kwa tuseme ni kuimba tu ndio kitu ambacho Mungu alikupa kama zawadi.
Kuimba kabisa hapo napenda yani.
Okay, labda wewe ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi ni mtoto wa pili kwenye familia. Yeah.
Na pia hiyo ngoma ambayo umeimba ni kama umeunganisha story ya maisha yako au vipi?
Ndio, hiyo ngoma ambayo nimeimba hapo naunganisha story ya maisha yangu. Kwa sababu kuna watu ambao wakituona jinsi tulivyo, wengi wanatudharau na kutucheka. Lakini ni hivyo tu.
Wanadharau na kucheka kwa sababu gani?
Huenda wengi wanatuona jinsi tulivyo, hali zetu ya ulemavu. Wengi wanatudharau na wengi wanatucheka pia.
Sema nini? Au watu ni kama hawajajielewa tu, lakini yote ni mipango ya Mungu, sio mwanangu?
Ndio.
Na katika maisha usipatie nafasi ile kitu ambayo wanasemaga kukata tamaa, usije ukaipatia nafasi. Usikwa, yani we, unajua mwanaume bana ni mtu ambaye ana moyo mgumu sana. Mwanaume hata ukiwa tayari umeoa na umelazwa hospitalini kule upo mautiuti, umewekewa drip. Imagine inaweza kafika hadi stage mke wako akaja kuuliza mume leo tunakula nini, na upo hoi ujielewe, unasikia?
Ndio.
Kwa niseme tu usiwe mtu wa kukata tamaa. Kuwa mtu wa kujipatia matumaini, ipo siku utafika sehemu. Au sio?
Uhakika ninao, wa kuwa na matumaini.
Yeah. Okay.
Yeah.
Labda wewe kama wewe support yako, yani ungehitaji si watu wa media tukusupport kitu gani?
Mimi kama mimi ningetamani kabisa nyinyi watu wa media mnisapoti kwa mziki wangu yani. Yeah, nijulikane na pia niwe natoa ngoma zangu kama kawaida, kwa sababu support kuu ya kutoa ngoma sina. Yani nipate kama mdhamini hivi, ningependelea hivyo sana.
Kwa tuseme hujawahi kurekodi na kushuti ngoma hata moja.
Yani sijawahi kabisa.
Sasa lakini mbona kipaji unacho?
Kipaji ninacho pia na natamani pia niwe hivyo, lakini sina support yani kifupi.
Lakini unaonaje ukianza kuimba gospel?
Gospel yote ni sawa tu.
Lakini siwezi kutunga gospel unao?
Sijawahi kujaribu, huenda sasa nianze kujifanyia mazoezi kwa hilo.
Hivi unaendaga kanisani?
Mimi kanisani napenda kwenda, na kuna wakati mmoja naendaga kanisani kama hapo hivyo Neo Apostolike, kwa sababu ni karibu karibu.
Lakini leo sio ndo imani yako.
Neo sikuwagi napendelea sana zaidi. Naenda tu kwa sababu ni kanisa tu.
Imani yako iko wapi labda?
Imani yangu mimi napendaga Methodiste, hapo kabisa ndo napendaga sana.
Methodist ndo nyumbani.
Yeah.
Poa bana. Labda niseme tu nikutakie kila laheri na mafanikio mema hapo mbeleni, maana unajua Palipo na nia lazima pawe na njia, au sio? Wahenga ndo walisema. Na usikubali kukatishwa tamaa. Nimerudia tena hichi kitu hiki, usikubali kukatishwa tamaa. Na bana, wewe ambao ulikuwa unatazama muda wote, huyo hapa anaitwa Selemani. Kama unavyomtazama na unavyomuona siku ya leo kwenye media yako hii janja. Selemani kijana fulani bana ambaye ana uwezo wa kuimba, lakini ukiangalia support ndo anaikosa, support ndo anaikosa, na ule uwezo wa kutafuta pesa ndo hana. Cause angehitaji muda wote apate support yako. Labda Sele, una simu?
Mimi nina simu.
Labda ungewatajia namba zako wale ambao watajisikia kukusapoti, wanaweza wakakutest hata kwenye WhatsApp yako, au sio?
Hamna shida. Namba yangu ni 075 42 86 126.
Namba yako ya WhatsApp na kawaida pia.
Ndio.
Bana, hiyo hapo ni namba ya Selemani. Selemani tofauti na ulemavu, lakini ni kijana mwenye kipaji cha kuimba sana sana. Jamani, ukijaribu kumsapoti naamini mtafika mbali na Selemani. Unajua wanakwambia kwamba vizuri havitaki pupa, vinataka simple. Ni kauli ya mwenga fulani Msukuma ambaye anaitwa Yankila, lakini imeboreshwa leo na Mr. Mbavu Moya au niite Mr. Kasongo, maana ndio jina ambazo nimepewa na Chocho Brown, muuni fulani ambaye hajawahi kueleweka. Ila bana, unajua baraka ziji hivi hivi. Kuna heri ya kutoa inayoshinda heri ya kupokea. Ukimsapoti Mr. Sele leo, naamini hapo mbeleni utakuja kuona mambo mengi makubwa na mabadiliko makubwa sana ambayo hujawahi kuyaona. Labda mimi nisichonge tu sana, nimpe Selemani awaambie hata watu ambao wanamtazama leo kauli yake moja ya mwisho, au sio Sele?
Hamna shida.
Waambie pia na mabosi wa No Stress kauli yako, mashabiki, au sio?
Ya, mimi nipende niseme tu shukrani sana kwa kunitembelea kwanza hapa kwa siku ya leo, kwa sababu sikuwa na uhakika kama kuna siku naweza nikatembelewa. Ya, hiyo sikuwa na uhakika kabisa. Na nishukuru Mungu tu tuwe sote salama.
E bana, kama ulivyosikia Sele, nisichonge sana na muda wote ulikuwa nami ni mtangazaji wako Netwaga Bienvenue Wapenzi Almasi aka Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family, na siku hizi wabembe wananiita Mr. Kasongo. Pia niko na mwanangu wa faida sana Chocho Brown aka wa Kishua, na kwenye mitambo ya kamera niko na Maston Ojize Professor. Tukutane next day, ciao.
No Stress TV.